Dar es Salaam. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ leo limeadhimisha miaka 52 tangu kuanzishwa kwake kwa kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii ikiwamo kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Akizungumza katika maadhimisho hayo jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huo Paul Makonda, ambaye ameshiriki zoezi la usafi wa mazingira katika eneo la Jeshi Lugalo, ametoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuwa mfano wa kuigwa katika utunzaji wa mazingira, ambapo amesema siku ya Oktoba mosi itakuwa siku ya upandaji miti katika jiji la Dar es Salaam. Taarifa kamili anayo mwandishi wetu Oscar Urasa.
Eneo la Lugalo jijini Dar es Salaam, ambapo mkuu wa mkoa huo Paul Makonda anajumuika na vikosi vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ pamoja na viongozi mbalimbali wa dini kufanya usafi wa mazingira, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 52 tangu kuanzishwa kwa jeshi hilo. Akizungumza mara baada ya zoezi hilo, Makonda mbali na kulipongeza jeshi hilo kwa kazi kubwa linaloifanya ya kuimarisha ulinzi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, amesisitiza juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira, ambapo amesema siku ya Oktoba mosi itakuwa siku ya upandaji miti katika jiji la Dar es Salaam.
Kwa tarehe 1 ni tarehe ya upandaji wa miti katika mkoa wa Dar es Salaam. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, jeshi la wananchi, polisi, uhamiaji, magereza, JKT litakuwa pamoja nasi na viongozi wetu wa dini. Tumekaa vikao na jana tumeongea namna gani ambavyo nao watatusaidia kwenye makanisa na misikiti kuhakikisha tunapanda miti mingi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Aidha, Makonda ametoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vipo kando ya barabara kuhakikisha kuwa vinakuwa mfano katika uboreshaji wa mazingira katika eneo husika.
Mmefanya kazi kubwa sana na ninaomba niwapongeze kwa barabara yetu hii ya kutoka hapa Kawe mpaka Mwenge, barabara ambayo imekuwa ni mfano, na nimeshamwagiza Kamishina Silo, nataka kuona upande wao kule nako barabara inakuwa mfano. Sehemu yoyote ambayo kuna kambi ya jeshi lakini mbele yao kuna barabara, lazima barabara zifanane kama ambavyo nyinyi wanajeshi mmezifanya barabara zetu za kutoka Kawe kwenda pale Mwenge.
Kwa upande wake, mkuu wa Brigedi ya Mashariki ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Brigedia Jenerali Sharif Othman, amesema jeshi hilo litaendelea kushirikiana na wananchi kwa kuwa kazi kubwa ya jeshi ni kuwatumikia raia wa Tanzania.
Ikiwa sisi tuwe kama samaki na maji, na ilikuwa naomba wananchi waelewe kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania sisi ni kama samaki, wananchi ni kama maji. Kwa hivyo sisi tunategemea sana maji. Aidha samaki kama utamtoa nje ya maji nafikiri hawezi kuishi. Kwa hivyo tunataka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liwe kama samaki na maji, yani ushirikiano ule na wananchi, kwa sababu sio jeshi la Tanzania, nimesema Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Nao viongozi wa dini wakiongozwa na Sheikh Alhadi Musa Salum, licha ya kuwakumbusha Watanzania umuhimu wa amani, lakini pia akapongeza kazi kubwa inayofanywa na Rais Dr. John Magufuli katika kuwatumikia Watanzania.
Sisi kama viongozi wenu wa dini makanisani na misikitini, juhudi anazozifanya za kumsaidia Mheshimiwa Rais ni kubwa na ni juhudi ambazo kila mpenda amani anastahiki kupongeza juhudi hizo.
Tujitahidi kumunga mkono kupanda mti, na ule mti kila mtu ataita mti wangu, na hii pia itampa heshima na nguvu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kuona Watanzania wote tunamuunga mkono na tunakubali uongozi wake.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaadhimisha miaka 52 tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1964, ambapo limeshiriki shughuli mbalimbali ikiwemo uchangiaji wa damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Tanzania na kulinda vyema mipaka ya Tanzania. Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.